Baba na mzungu, bora mzungu.
Bora baba. Mimi nakwambia bora baba.
Wewe babako ana ubora gani?
Babangu bora, mimi wangu sina mtoto duniani kabisa.
Wewe umesuspend uliovaa hivyo jinsi ulivyo kikumuchi chako hicho, nafikiri nani kakileta kama sio mzungu?
Kwa hiyo unakubali kabisa baba na mzungu bora mzungu.
Baba boya kwa mzungu mwanangu.
Ah wewe, ah wewe unalana wewe, sio bure rafiki yangu wewe.
Ah, mimi ndo nakwambia ndugu yangu. Sio laana.
Mambo zenu.
Poa mzima.
Nzuri. Mrembo.
Unapendeza.
Kawaida yangu. Mbona nimefika mmenyamaza?
Alikuwa anakuteta huyo.
Anakuzingua bwana. Mimi niko namuuliza eti kati ya baba na mzungu yupi bora?
Ndio swali gani hilo? Ndio chomjia nacho hicho.
Tuambie nani bora?
Baba.
Angalia na huyu.
Sasa kumbe.
Wewe babako ana ubora gani?
Wewe unaumwa afu acha masuala ya kijinga unajua. Wewe unamfananisha baba na mzungu.
Oya Wakitonga. Wakitonga.
Nimekwambia hilo jina mimi silitaki. Ushaelewa?
Ah, basi tulia.
Hilo jina hilo mimi silitaki yani.
Oya mtoto huyo. Utatoboka macho sasa. Ndugu yangu mimi nakwambia mtoto mimi namtaka leo kesho. Tatizo nini? Kwao. Ila nimegundua kitu. Daa yake moja. Unamtia mimba. Ukishamtia mimba mapepe yote anapunguza. Sema nini kwao sasa? Kuna mijidogi kama 8, mimbwa kama 3.
Sasa masala mbwa dogi ndo nini? Mbwa dogi ndo nini sasa?
Wewe. Hivi hamnaga stori nyingine? Eh? Yaani asipite tu hapa mtu tayari, yaani tayari. Hivi nyie hamjui kama kuna magonjwa siku hizi?
Bwana achana na sisi bwana wewe bwana malazi. Niona ogopa kufa.
Maradhi mengi wewe, acha ujinga wewe.
Aha.
Unapoongelea dogi ni yale mambwa yale yalosoma.
Hebu achana na hizo story babu. Nikwambie kitu. Usiogope. Unaogopa nini babu? Unaogopa ukali? Simba na ukali wake wote, lakini watu Zanzibar wanakunywa naye chai. Simba huyo unamjua wewe Simba huyo. Wewe unafanya masiara, wewe unaogopa nini?
Hivi wewe mnamfahamu yule?
Mimi namfahamu.
Unafahamu jamaa anayetoka naye?
Sisi tukimfahamu hatuhusu nini sisi?
Wewe sikiliza, unaambiwa mtaa huu gym zote unamfahamu. Sasa jilengeshe na hicho kimwili chako, utaozea Segelea.
Hebu tofautisha kati ya mwili wa mazoezi na mwili wa mahaba. Kuna vitu viwili tofauti hapo. Mwili wa mazoezi na mwili wa nini? Wa mahaba. Bwana, vipi yule mtoto unamchukua au nimchukue mimi?
Mimi nimekuruhusu.
Unaniruhusu nirekebishe, si ndio?
Kiroho safi kabisa.
Kabisa? Ah.
Kama kafashoga yani.
Sasa huyo, sasa nikwambie kitu. Mimi leo nataka ubishi uishie hapa hapa. Yaani ubishi unaisha leo hii hii. Nataka nikuonyeshe kama mimi ni mubaya.
Kwa wewe unamfuata.
Unauliza jibu tena babu. Bongo nisema sema huyu mbaya. Mimi ni mubaya.
Okay.
Ushaelewa?
Wewe sasa wapi?
Unauliza habari za wapi nini tena?
Wewe hivi uko serious wewe?
Ukiona inaondoka vile ndio ikisimama panda.
Wewe acha hizo, mka naye mshauri wewe.
Yule mwache, yule mtu mzima ana akili zake, mwache kwanza akamkute ili awe na akili.
Lema, gift. Semeni. Oa, vipi wewe?
Wewe kaka, mbona unanitafutia matatizo lakini?
Dadangu, mbona hata kunonea mtoto mwanamke mwenzako hivyo eh? Yaani hapo ulipo tu tena na matatizo. Afu tena mimi nikutafutia matatizo jamani. Wapi na wapi jamani? Sasa mimi si nimekuja ili nikusaidie matatizo yako au hutaki mimi nikusaidie matatizo yako?
Sitaki msaada wako. Kwa sababu hapa tu nikaonekana nimesimama leo ushaniweka matatani yani.
Ah, wewe uniachie mimi la kuona kama matatani, niachie mimi. Alafu najua yule mmeo ambao unamwogopa wewe sisi ndo tunamweka mjini hapa. Yaani wewe unamwogopa wewe, unamuhala, unambwanda naye, sisi ndo tunamtuliza hapa sisi mjini. Yaani ananijua vizuri, kwa hiyo hilo niachie mimi. Mimi nimenyimwa nguvu lakini pesa na akili hapa zipo.
Pesa.
Hey.
Sasa mimi pesa zako za nini?
Ah.
Kumbe mjeuri hivyo eh? Afu je mrembo kama wewe utakiwa kwa kiburi, yani unataka kufanania kabisa na mwili wako, yani utakiwa kabisa kuwa kiburi. Hivyo unajua unavyokuwa na matatizo hivyo. Ona kwanza umetoka gengeni kama hivyo, unarudi nyumbani tu unakaa bored kama paka la store. Yaani haitakiwi hivyo.
Yaani wewe umjui mume wangu mkorofi kama nini?
Mmeo mkorofi. Alafu mbona mumeo mimi ananifahamu vizuri alafu na mimi namjua vizuri. Yaani mumeo mimi namjua vizuri kabisa. Kwa sababu alishaga ajiliwa katika klabu ya babangu. Yeye pamoja na wenzake mabodybuilder wenzake alishaajiriwa katika klabu ya babangu. Kwa hiyo ananijua, alafu ukimwambia kama leo umeonana na mimi ataogopa afu atashangaa. Alafu na mimi sitaki umtishe kwa sababu ananiheshimu sana sana. Kwa hiyo hilo usiogope, sikia. Yaani hapo ulipo unaendana na mimi. Tukiwa pamoja na mimi nitakufanyia vitu vizuri vingi, vingi vingi. Unasikia?
Alafu kweli mimi mwenyewe pia masuala ya kulindwa lindwa hata siyapendi.
Eti eh?
Nataka mimi kichelewa kidogo tu nadundwa.
Jamani, kwa nini anakupiga hivyo jamani? Ndio maana uko hivi jamani. Kwa nini anakupiga hivyo? Unajua wewe kutakiwa kuwa na chunusi hata moja unajua. Unafahamu hiyo? Eti. Unaona utulie tu, ufanye shughuli zako nini. Atachunga mbuzi badala ya kuchunga binadamu. Umeelewa? Unajua mimi naye tunaendana eh? Unafahamu kama tunaendana? Tunaendana tuendane. Yaani ukiwa na mimi nitakufungulia biashara fulani hivyo utaifanya. Umeona wale vijana nilioajiri kule? Wale vijana nilioajiri saluni kule. Sasa wale nimewajiri mimi. Kwa hiyo wewe hutakiwi kukaa ndani tu, mimi nitakuajiri, utafanya kazi vizuri kabisa.
Eti basi mimi hapa nitaka niishi na wewe.
Ukae na mimi. Hilo halina shida. Kukaa na mimi sio shida. Mimi mwenyewe nataka nikae na wewe, mtoto mzuri kama wewe. Unajua watoto wazuri kama nyinyi inabidi tuwaweke sisi mablazameni tukae na nyinyi ndani. Unajua? Nafahamu hilo? Basi chukua basi namba yangu basi. Au nipe namba yako.
Mimi hapa sina simu, ananikataza nisitembee na simu.
Usitembee na simu. Anakukataza. Alafu kuna wanaume wengine maboya. Basi fanya hivi. Chukua basi business card yangu hapa. Nicheki eh. Sikia.
Basi mimi naenda.
Na ninakwambia utanilipa.
Mimi hela kukulipa.
Ah, utanisugua miguu na mimi.
Kwa hiyo hiyo adhabu.
Kwa hiyo nifanye kazi hapa bure, si ndio?
Oh yeah.
Niambie mwanangu vipi?
Ha?
Mwanangu. Nishamaliza kazi tayari bwana. Yaani kila kitu kipo vizuri. Yaani kila kitu nimemaliza kazi. Afu leo kuonekana kiburi kiburi hivi, anaonekana kiburi kiburi, lakini kile kiburi cha kawaida tu mimi nitamrekebisha. Yaani nitamtengeneza. Yaani yule pale yule mimi namvuta siku zangu hizi tatu. Hizi siku tatu tu. Siku ya pili kwanza hiyo nampeleka staili gani unajua hiyo? Yaani nampeleka staili ya zawadi zawadi, maua maua, mwisho unaelewa habari zangu. Anapelekwa maua, anapelekwa zawadi, nini?
Vikadi.
Vikadi kadi, siku ya tatu mwenyewe anajaa mizinga.
Vipi amekupa namba?
Kwanza wewe na mwanangu, yani picha linaanza yule dogo mwanangu ana simu atembei nayo.
Amekupa namba?
Sasa unajua nimefanyaje? Sasa unajua mimi mzee wa kujiongeza babu. Business card tu pap pap, nikampa business card nikamwambia ni check tu. Yaani yule kaisha.
Hivi Side. Kwa hiyo unayoyafanya hapa hivi, kwani unapenda mambo ya mteremko? Yaani unapenda ukitonga tu, yaani ukitonga tu. Kwani ubadiliki wewe? Kwa nini? Eh? Nakwambia hivi, ipo siku nakwambia utakutana na wanawake watakupiga.
Kupigwa nini? Mimi nipigwe ngumi?
Watakupiga ngumi. Wewe unapenda kula vya wenzio. Na wewe utakumaliza vyote vya kwako nakwambia.
Ah.
Ah, nini sasa?
Sio kwa mimi. We. Mimi.
Sikiliza Side, hujakutana na visiki nakwambia utakutana na visiki utashindwa kuving'oa.
Sikia, hivi nikuulize swali.
Shauri yako.
Kuna mtu ambaye anapenda ugumu? Nani ambaye anapenda ugumu? Sema shida tu na watu akili hawana. Sasa kijijini watu watumie nguvu, mpaka mjini pia watu watumie nguvu. Kijijini watu wanalima, mjini natumia akili tu.
Ah, faida? Kwa faida zipi hasa unazozipata?
Ah?
Kwa kila siku unatuletea matukio hapa, kila siku matukio.
Asa faida wewe uioni.
Hata Barcelona nayo inafungwa.
Ah, ndio unavyojidanganya.
Sikia mwanangu, kwa hiyo wanapiga tu. Unawapiga tu hela. Kwa hiyo wewe. Lo. Mambo vipi? Naongea na nani? Ah. Ah, umenimisi ghafla hivi. Si tumeachana muda si mrefu tu hapa. Kwa hiyo hujamkuta nyumbani. Sasa sitarudi sasa hivi hapa. Kwa hiyo akiondoka mida kama hii unarudi saa ngapi? Fresh basi mimi naweza nikaja, au sio? Vipi nije leo hii au? Si leo hii au? Ah, okay. Miss you too. Miss you too, yeah. Nakuja sasa hivi, nipe kama dakika 5 hivi nimeshafika hapo. Dakika 5 tu. Ah, poa fresh, poa poa. Poa poa, nakuja sasa hivi, nipe kama dakika 5 hivi. Ah, poa. Oa. Mtoto show rangi ya jogoo, mtoto show rangi ya jogoo ndo sasa hivi. Yule dogo ndo kapiga simu sasa hivi. Kwa hiyo mimi si weekend, sina muda kukaa sasa hivi. Ushanisikia?
Utuletee na matukio mengine tena.
Unaondoka eti?
Baby huyu nani?
Mimi hata simjui mwenyewe. Mimi
Ah, da. Blaza mimi kiukweli mimi nilikuwa nakuja kuomba maji ya kunywa tu, umeona? Sasa mimi kwa maji ya kunywa, huyu sister akaniambia mimi nimfundishe kucheza. Unajua mimi nilikuwa nilisomaga kweli tena blaza, mimi nilisomaga Ulaya, kwa hiyo sasa mimi najua jana sana kucheza cheza sasa kama mimi nikaa namfundisha tu.
muongo, muongo.
Baby niambie ukweli kabla sijawatoa utumbo wote wawili.
Huyu hapa mimi aliniambia hivi, wewe hapo unalinda kwenye klabu ya babake na huyu rafiki yako. Alafu akaniambia mimi hapa atanikodishia nyumba ili nikuache wewe, kwanza una ngozi ngumu kama kisigino.
Ah.
Huyu hapa mimi mwenyewe hata nilikuwa simtaki.
Ah, blaza mimi kweli mimi
Aka.
Sasa kisigino leo utakiona.
blaza mimi
Nyie ndio vipanga mnao winda winda wake za watu, si ndio?
simjui wala nini bro kweli tena.
Hujui maji na mziki ndio kwa watu.
Kalishe chini wewe. Kaa chini hivyo.
Yala.
Hiyo hapo.
Sasa sikia.
Ah, da.
Tulie hivyo.
Boye, takuwa shakula tunda lako huyo. Mtoto wa mjini hapo. Muonyeshe kazi.
Oya. Niambie ukweli.
Mara moja.
Blaza mimi kweli.
Moja tu, moja tu mimi haki ya Mungu moja tu.
Ah, blaza.
Tulie.
Blaza. Kweli hata mara moja baraka ya Mungu.
Tulie hivyo hivyo, tulie.
Tena nitarudia tena.
Ah, blaza mimi sijala kia Mungu. Kia Mungu blaza mimi sijala kia Mungu. Hata mara moja blaza naomba niende msalani. Tumbo linauma, naomba niende msalani tu. Kia Mungu mimi nitawaharibia, nitawachafulia bure hapo.
Oya. Atachafua geto langu.
Simama! Simama juu.
No, blaza msirudi tena blaza.
Simama, simama.
Nisamehe. Nisamehe, mimi sikia Mungu turudi tena, mimi Nimekoma mimi, sirudi tena mume wangu, mimi nakuheshimu kama nini. Mimi yule pale kanidanganya tu mimi kwanza mimi hata kwa sina tabia.
Oya, fanya haraka wewe.
Ukinigusa tu blaza mimi nakupa kaya.
Arifu. Ah, mchizi ananuka choo mwanangu. Toa toa huyo mbwa.
Poa kama kupita tu.
Toe! Eh bwana yeye.
Toka toa.
Noma kweli mwanangu.
Yayui mwaniki waja na
Pati! Wapatu! Njoo na maji!
Oya, vipi babu?
Njoo na maji bwana, vipi vipi sasa nimekwambia njoo na maji. Ah.
Mwenzako ameshayapagati yani.
Nini tena? Kaivaga nini tena? Eh?
Haraka basi na wewe bwana. Ah.
Nini?
Amejaa nje akachafuka.
Wewe katapakaa kaivaga wapi tena?
Vipi haraka basi njoo bwana.
Wewe.
Poa poa.
Faster, faster bwana.
Umefanya nini ndugu yangu?
Faster bwana, watanikuta bure hapa faster ni.
Wewe. Umefanya nini hivyo?
Umefanya nini kaka?
Eh?
Kwa hiyo maji bwana.
Ya nini?
Imekuwaje? Eh?
Haya kuhusu bwana, naye haya kuhusu.
Mkuvutia vizuri huko bwana wewe.
Mbona umefanya vibaya nini? Eh?
La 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 la.
Mimi kila siku na kazi ya kukwambiaga kila siku kila siku. Atakuwa shafanya majanga yake.
Ah, tulia basi.
Tulia.
Awishi.
Na utakate huko, sitaki kuingia na harufu.
Vipi tena kaka, umefanya vibaya nini?
Ah.
Ah, vipi tena kaka?
Na.
Vipi?
Na. Si yule demu yule.
Dem gani tena?
Yule demu alipita hapa juzi, umjui na wewe au?
Huyu wa siku ile ambaye alipita hapa?
Eh, huyo huyo huyo.
Sasa kaka, huyo demu nakufanya uwe hivyo?
So mimi demu yule mimi ndo kaniponza, mimi asingetokea bila demu, mimi ndo kaniponza yule demu.
Nilikwambia kila siku na kazi ya kukwambia hivyo hivyo. Alafu kumbuka Saidi una mdogo wako unajua. Mdogo wako anakutegemea Saidi.
Alikuja?
Nakwambia na bado.
Sasa ndugu yangu, kitu kimoja ambacho mimi nakwambia, ukifanya matukio yako usirudi hapa.
Ehe.
Hii hapa kazini kaka, unanitia mimi lawama.
Yaani usikimbilie hapa. Ukifanya mambo yako kimbilia huko huko.
Lakini vipi wamefanikiwa?
Nani? Na nafanikiwe? Mimi sifanikiwi mimi. Wafanikiwe, kufanikiwa hiyo vipi? Kufanikiwa hiyo vipi? Hamna mmoja alifanikiwa.
Na bado.
Utafanikiwa, nani afanikiwe?
Wewe fanya badilisha nguo rudi kazini hapa.
Anataka nguvu nguvu wenyewe ameshindwa kufanikiwa, afanikiwe.
Na bado nakwambia, na bado.
Afanikiwe.